Haya, hebu turejee kwake Galugano Mwakalobo akiwa Kinondoni, atuambie tu mashabiki wa soka maeneo hayo wanasemaje kuhusiana na matokeo haya ya Aston Villa.
Bado niko hapa hapa Kinondoni, kijiwe cha Governors.
Sogea mbele kidogo.
Nimezitumia dakika 90 hapa pamoja na mashabiki wa Aston Villa kutazama dakika 90 za mchezo wa nusu fainali ya Carabao kati ya Aston Villa na Leicester City. Kubwa leo tulikuwa hapa kwa ajili ya kumshuhudia kijana wa Kitanzania kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam, Mbwana Ali Samatta. Kama nilivyokuambia, wapo hapa mashabiki wa Aston Villa ambao walikuja kujitokeza kwa ajili ya kumshuhudia kijana wao Mbwana Ali Samatta. Na moja kwa moja ngoja tuzungumze nao, tuzitazame dakika chache ambazo amezicheza Mbwana Ali Samatta, dakika 66 tu. Nizungumze hapa na rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, Magese. Hebu tuambie dakika 66 za Mbwana Ali Samatta katika mchezo wa leo umezitazama vipi kwako?
Kwanza mimi nimpongeze sana Samatta, ametuwakilisha vizuri wa Tanzania na ameonyesha kwamba tunaweza na amecheza vizuri katika dakika zote alizocheza. Na niseme tu kwamba kwa kweli tumefurahi sana. Timu ya Aston Villa imeweza kushinda mchezo wa leo na tutamuona tena katika fainali katika uwanja wa Wembley. Kwa hiyo anaandika historia nyingine tena. Amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza English Premier League, kucheza Carabao Cup, lakini pia kucheza katika uwanja wa Wembley. Naamini kocha atampanga siku hiyo ya mchezo huo. Kwa hiyo tunafurahi sana siku ya leo. Kwa hiyo mimi kama mwanamichezo nampongeza sana Samatta na naungana na wanasoka wote kushangilia na kuona jina letu la Tanzania linawakilishwa vizuri katika jiji la Birmingham nchini Uingereza.
Huo ni mtazamo wa rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania Magese kuhusiana na dakika 66 za Mbwana Ali Samatta. Umeutazama mchezo bila shaka dakika 90. Mbwana Ali Samatta amecheza dakika 66 tu. Kwa dakika hizo kwako wewe umezionaje kwa kijana wetu Mbwana Ali Samatta?
Kwa jinsi ligi ya Uingereza ilivyokuwa ngumu, kwa kweli amecheza vizuri sana na tunaona kwamba alikuwa anakabwa na mabeki watatu. Hata yeye alipotolewa na kuingizwa Trezeguet ilikuwa ni part ya technical plan kwamba akitoka Samatta na maisha atatengeneza vacuum. Kwa hiyo umeona alipoingia Trezeguet moja kwa moja wale mabeki walikuwa tayari hawamkabi na ndipo akaweza kupata goli la ushindi. Kwa hiyo alicheza vizuri sana na wao pia walimkamia kumkaba, walikuwa wanakaba zaidi ya watu watatu wakimkaba Samatta. Lakini baada ya kufanyiwa substitution ambayo ilikuwa ni technical substitution, tumeona matokeo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo sisi washabiki wa Mbwana Samatta kutoka Tanzania kwa kweli tuna furaha sana na tunamwombea kila la heri. Tunategemea kwamba mechi zijazo ataweza kucheza vizuri zaidi.
Sawa sawa, bado tuko hapa Governor. Dakika 90 za mchezo wa Carabao nusu finali Aston Villa na Leicester City umezishuhudia bila shaka, na umemtazama Mbwana Ali Samatta tangu anaanza mpaka anatoka. Umeonaje performance yake na umelipokeaje ili kwako kwa mara ya kwanza kumuona Samatta anacheza England?
For my experience kwa mchezaji yote wa mpira, unajua kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza, nafikiri viungo bado hajamjua Samatta anahitaji nini. Nafikiri ukiangalia game nyingi ambapo akiwa anacheza na Genk, Samatta ni mtu wa kutupiwa mipira. Nafikiri yule captain wa Aston Villa anaanza kumuelewa taratibu kwamba Samatta, no, hata ile goli ambalo amekosa, Samatta ni mtu wa kutupiwa, ni forward ambaye anasubiri, sio forward mtafutaji. Kwa nafikiri viungo watamuelewa taratibu taratibu, na tunamwombea Samatta aendelee kupiga soka, na Samatta yuko vizuri, na kwa game ya kwanza tu umemwona kabisa anacheza kiprofessional. Ameumia, anajisikia vibaya, ananyosha mkono, ameomba atoke. Nafikiri misuli itakuwa imecheza kidogo kwa sababu ni game ya kwanza afa kucheza muda mrefu, lakini all in all Samatta yuko vizuri.